Wanauziana mbolea watoke huko, wamefeli, waseme tumefeli, tuanze upya. Na kwa kuanza upya, serikali inatakiwa irudi ikubali mbolea zote ziuzwe, zilizo kwenye mfumo wa ruzuku na ambazo haziko kwenye mfumo wa ruzuku, zote ziuzwe. Mtanzania ajichagulie, Mwananjombe achague kwamba ama nikanunue mbolea ya ruzuku ya 70,000 ama niende kwenye duka ambalo halina mbolea ya ruzuku nikanunue kwa 131,000. Shida iko wapi? Ikubali mbolea zote ziingie sokoni ziuzwe, ili wananchi wasipishane na misimu ya kilimo. Sisi hapa kwetu Njombe hatuna kitu kingine cha kufanya zaidi ya kilimo, ndugu zangu. Kwa serikali hiki inachofanya ni jitihada za makusudi kabisa za kutuumiza, kwa sababu hatuna biashara nyingine ya kufanya zaidi ya kilimo ambacho tumewekeza maisha yetu huko, watoto wetu tumewekeza maisha yao huko. Ndo sehemu pekee ambayo sisi tutajiajiri, ndo sehemu pekee ambayo sisi tutapata chakula. Kwa hiyo serikali iruhusu hizi mbolea zingine ziweze kutumika angalau kuepusha pengine na baa la njaa ambalo kimsingi kama serikali nadhani ni mzaha linaweza likaikumba Tanzania. Na pia ningeweza kusema kuishauri pia serikali kitu kingine, kwamba kwa sababu imeshindwa, kimsingi imeshindwa ili zoezi. Sasa kama imeshindwa na ilijua itakuwa na bilioni 150 tu ambayo ingeweza kuzisaidia kaya ambazo Tanzania pengine zisingezidi milioni 3. Yaani unaweza ukakuta pengine sidhani kama inafika milioni 3, ni kama kaya milioni 1 ama milioni 2 hapa katikati. Kama ilijua hivyo, ingesema kwamba huu mpango ni mpango kwa ajili ya kaya masikini, ili ijulikane. Matajiri wakanunua mbolea ambazo hazina ruzuku, kaya maskini zinajulikana. Kwa hiyo mbolea hizi kwa sababu ni chache, basi ziwalenge masikini wasiojiweza. Wengine ambao wana uwezo kidogo, mbolea zisizo na ruzuku zije waendelee. Kwa sababu unaposema umeruhusu kuanzia eka 1 mpaka eka 100, yaani mtu achukue mbolea mifuko 200 wakati wewe umemchangia shilingi 19,000, kimsingi anayeumia ni maskini wa mwisho, wala sio tajiri. Sababu matajiri wanapata mbolea, pesa ipo muda wote, anawaambia kwamba mimi nina eka 100 nataka mifuko 200, analipa cash mifuko 200, anachukua mbolea. Sasa mtu aliyechukua mifuko 200, serikali imemchangia shilingi 19,000 tu. Mifuko 200 inagharimu shilingi ngapi? Hawa wengine mbolea watapata wapi? Yaani wajitokeze matajiri 100,000 ama wajitokeze matajiri milioni 1 wachukue mbolea mifuko ya ekari 100 100. Hawa maskini wengine mbolea wataitoa wapi? Kwa hiyo serikali itoke hadharani, pengine ituambie kwamba mpango huu jamani, tunaomba uwe kwa ajili ya kaya maskini, ili wanaojiweza waendelee na utaratibu mwingine mpaka hapo serikali itakapoweka mambo yake sawa sawa. Lakini jambo la mwisho ni kwamba tatizo kubwa ambalo tunaliona na ni tatizo ambalo limejitokeza pia hata kwenye mafuta. Serikali inasema imeweka ruzuku kwenye mafuta, lakini bado ukienda bandarini bado unakuta kwenye mafuta hayo hayo ambayo serikali inasema imeweka ruzuku ina matozo kibao. Sasa unasema hata hii mbolea kama serikali inaona kwamba haiwezi kuweka ruzuku, sifungue mipaka watu waingize mbolea. TFRA kazi yao kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo pamoja na mamlaka zingine wadhibiti kwenye mipaka mbolea zinazoingia ziwe za viwango vile ambavyo vinatakiwa katika nchi yetu. Kama kuna wananjombe wanataka kuagiza mbolea waagize, lakini zile tozo ambazo hazina msingi ziondolewe, kodi zile ambazo ni kubwa mno ziondolewe. Kama wanabakiza, kwa sababu kimsingi kama wananchi watalima kwa raha, mazao yakipatikana, serikali ina namna nyingi ya kujipatia kodi. Yaani kwa nini serikali inataka kodi leo leo leo? Yaani serikali haifikiri kufanya uwekezaji, Kwamba leo mbolea kwa sababu ni changamoto, itakapokuwa inaingia nchini, labda tuache tu zile shipping cost, gharama za usafiri, lakini hizi gharama zingine zote tuziondoe. Mbolea ifike hapo, wananchi wanunue mbolea hata kwa 30,000, 20,000 mfuko. Wakilima wengi, kilimo kitakuwa cha tija, mazao yatapatikana mengi. Yakipatikana mengi, serikali si ndio itapata kodi? Kwa nini nataka kodi leo? Yaani leo leo leo, haina siku nyingine ya kudai kodi, ni leo tu. Kwa mimi nadhani ningeishauri serikali ifikirie namna nyingine, hasa katika kipindi hiki ambacho makampuni kimsingi yamegoma kufanya kazi na serikali, yani yameweka mgomo baridi wa kufanya kazi na serikali. Ndo kipindi ambacho serikali ilitakiwa ikae, ifanye tafakari upya, ije na namna nyingine mbadala ambayo mimi nafikiri haitaiumiza hata serikali yenyewe. Waondoe matozo na makodi ya ajabu ajabu bandarini. Mbolea ingie, wafanye biashara wazilete nchini, ziangaliwe viwango kama vinafaa, na kama ni viwango ambavyo vinahitajika, basi mbolea ije isambae, wananchi walime. Zaidi ya hapo, serikali itakuwa imeamua, kama haitasikiliza, itakuwa imeamua kuendelea kufanyia maigizo maisha ya Watanzania, na kwa sababu Watanzania hawa ni wale ambao yupo anaumia lakini anaogopa kabisa kujitokeza kama anaumia, mpaka anakufa bado hataki kujitokeza kama mwenzenu huku nakufa. Ndo maana unakuta watawala wanatuchezea wanavyotaka. Yaani serikali inaamua tu kwamba leo tutafanya hiki, kesho tutafanya kile. Yaani wanajua kwamba Watanzania wenyewe sio watu wa maamuzi. Lakini sasa wasituumize kwenye maeneo muhimu kama haya. Haya maeneo hayata wagharimu wakulima peke yake, linaligharimu taifa kwa ujumla. Baa la njaa linakuja Tanzania. Hata serikali ikitoka ikaja kutudanganya hapa kwamba mpango umetekelezeka, lazima tuwaulize umetekelezeka kwa mikoa, yani ilikuwaje kuwaje, kwa hesabu zipi? Yani kwa hesabu zipi huo mpango umetekelezeka kwa bilioni 150? So mimi ni washukuru kwa kuja kwenu, lakini ninaomba muweze kupush jambo hili na tusaidiane kimsingi kuwasemea Watanzania ambao wengi wako kwenye kifungo cha fikra, wana hofu wakidhani kwamba nchi hii ni mali ya watawala na hawaoni kwamba wao ni sehemu ya maamuzi yoyote katika jamii yao. Tuwasaidie. Hali huko vijijini ni mbaya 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 sana. Ninawashukuru sana.